Ya kuwasaidia mioyo yao, kwa sababu imani zao ni ndogo changa. Wengi wanaangalia mapepo yakitoka, wakiona mapepo yametoka wanasema tumemwona Mungu. Utoto huo, Yesu ndiye alikuwa anazungumza hicho kitu hapo. Mimi nakufundisha habari ya Roho Mtakatifu kama mtu unaweza kukaa naye mpaka chumbani. Hapa ninapozungumza Roho Mtakatifu yupo, yupo kabisa. Yupo kabisa. Yesu akaongea, akaendelea kusema, wengine watakuja wakisema, Bwana, mbona tulitoa unabii kwa jina lako? Unabii sio wa uongo, unabii wa kweli. Lakini Yesu anasema, nitawaambia, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Niliposoma nikasema, inawezekanaje? Huyu ni mtumishi, anafanya mpaka miujiza, ameokoka. Ni mtumishi, anafanya miujiza, ameokoka. Yesu anasema anatenda maovu. Oho, kumbe inawezekana mtu akatoa pepo, ukaona kabisa pepo zinalipuka, zinalia, lakini anatenda maovu. Unasikia mtu wa Mungu? Si umesoma Biblia kitabu cha Mathayo sura ile ya 7? Kwa hiyo usitishwe, usitishwe na kufundisha tabia ya Roho Mtakatifu. Kitu kimojawapo ambacho Roho Mtakatifu atakuwa anasema, kama yuko ndani yako atakupa amani. Ukiona ndani yako anakataa, anakunyima amani, usiseme, lakini mbona mtumishi ameshika kabisa Biblia? Sikiliza ndani, ili ni agano jipya, anaongea kutoka ndani yetu. Ili ni agano jipya kwa sababu anakaa ndani yetu, ndivyo ilivyo. Lakini pia inawezekana mtu akatoa unabii na bado akafanya uovu. Nikaendelea kusoma mbele, Yesu anasema, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu, sikuwajua. Inawezekanaje alikuwa mtumishi wako alafu hukumjua? Yesu anasema nilikuwa nataka watembee kwenye mapenzi yangu, bali ni yeye yule ayafanyaye mapenzi ya Baba yangu. Kwa hiyo kuimba peke yake haitoshi, kuhubiri peke yake haitoshi. Unaweza kuhubiri ukatumia nguvu za Mungu kwa mapenzi yako mwenyewe. Mtakeni Bwana na nguvu zake. Roho Mtakatifu ndiye Bwana. Kwa Wakorintho anasema Bwana, Roho Mtakatifu, Roho ndiye Bwana, na alipo Roho wa Bwana hapo ndipo penye uhuru. Ametafsiri kwa Kiebrania anasema hivi, Roho Mtakatifu ndiye Bwana. Unajua Bwana, Bwana maana yake kiongozi. Anasema mahali popote anapopewa nafasi awe Bwana, hapo ndipo watu wanafunguliwa, hapo ndipo watu wanapata uhuru. Ndio tafsiri yake.